Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Gavana wa Nairobi Mike Sonko ameachiliwa muda mfupi baada ya kukamatwa akiwa kwenye mkutano hapa jijini Nairobi, wawakilishi wadi wake wakiwa wanakutana na yeye hapa Nairobi na ambao wanamuunga mkono. Polisi walifika katika eneo la mkutano na kutawanya waliokuwa wamekongamana. Tupate picha za jinsi purukushani hiyo ilivyokuwa. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, hatua ambazo zimefanywa ili kupunguza maambukizi ya visa vipya vya virusi vya HIV hapa nchini huenda zikalemazwa kutokana na wakfu wa AIDS Healthcare. Maambukizi ya virusi vya HIV yanaripotiwa sana haswa miongoni mwa vijana walio chini ya miaka 18. Takwimu zikionyesha kwamba takriban watoto wasichana 275 huambukizwa virusi vya HIV kila wiki. Haya yanajiri huku washikadau mbalimbali hapa nchini na duniani wamekubaliana na kuipigia debe mfumo mpya wa kuzuia virusi vya HIV ambao unajulikana kama Dapivirine Ring, ambao utawafaa sana wasichana na wanawake kwa jumla. Mataifa ulimwenguni yataadhimisha siku ya virusi vya ukimwi hapo kesho kama ilivyo ada kila mwaka.
We have made so much progress, we have made so much gains. But COVID-19, because of disruption of services, because of weakening weak health systems, could potentially reverse the gains by 10 years, according to UNAIDS report. With the pandemic, now we have about 275 young girls getting infected with HIV every week. That is the data that we have.
We need to address the barriers to access. As a country, we know adolescents, for example, do not have sufficient access to information to be able to make informed decisions.
As a program, we would want to ensure that we are supporting integration of reproductive and sexual health, because from an assessment that was done in 2010, the Kenya Health Provision Assessment, the assessment showed that only 7% of health facilities offer youth-friendly services in the facilities, and that is worrying.
When we look at the existing products currently, we have PrEP, oral PrEP, which is a very effective product but has proven very difficult to access as a young woman due to issues of age of consent, the locations at which PrEP is being offered. For instance, currently I only know of PrEP being offered at the CCCs. And even when you go to this CCC, you have to provide very many personal information for you to even qualify to get this PrEP. So half the time you spend a whole day at the facility and you may not even be able to get the drug that you're looking for at the end of it all. The new product is not coming to replace the ones that exist. The new product is coming to complement the products that exist.
Na watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi nchini wamewarai Wakenya kusimama nao licha ya hali yao ya afya, kwani wengi wamekuwa wakitengwa na jamii katika mambo mengi. Kwenye hafla ambayo imeandaliwa katika kaunti ya Kiambu, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi walihimizwa kujikakamua licha ya hali yao. Wananchi wamehimizwa kuhakikisha kwamba wanajikinga dhidi ya maambukizi ya HIV. Ulimwengu utaadhimisha siku ya virusi vya ukimwi hapo kesho.
I'm very happy as a mother because I've made so many of them come out of denial. And to my fellow Kenyans, I would like to tell them to go get tested. There's medication, and we should not be diagnosed with our HIV status, and we should be happy that there's medication, because other ailments like cancer and others, they have to pay for their bills.
Nilijijua 2000 na nikaanza tu kuendelea na maisha yangu. Kwa hivi leo vile tumekuja huku nikuweza kuwahimiza watu wale wanameza madawa waendelee naye. Na tena unaona kama stigma iko juu sana hapa Kiambu. Unaona kama wanaume akipimwa tu anaenda tu ananyamaza tu kwa nyumba, hataki kuongea na mtu.
There are people who have fought a good battle. They have triumphed over their HIV status condition, and they are now telling us you can actually live, you can do family, you can farm, you can do whatever it is you want to do with your life. You can follow your dream because you have defied that diagnosis that you are HIV positive. So that's what we are doing here today.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, ujenzi wa maeneo ya uchukuzi wa umma katika hatua ya kupunguza msongamano jijini Nairobi unaendelea katika vituo mbalimbali humu jijini. Usimamizi wa NMS unasema kwamba vituo hivyo vitakamilika wakati wowote na kisha tangazo kutolewa wakati ambapo matatu zitaondoka katikati mwa jiji. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua amekuwa akizuru vituo hivyo mbalimbali akiangalia jinsi hali ilivyo, na sasa amerejea katika ofisi ya katikati mwa jiji ambapo sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutueleza zaidi. Nick, ni lini haswa tunatarajia vituo hivi kuanza kutumika?
Nam, asante sana Mary Atoli na watazamaji wetu, ambapo siku ya leo kama ulivyotaja ni kweli kwamba tumekuwa tukifanya ziara za hapa na pale kuweza kuangazia vituo hivi vipya ambavyo vinaundwa na mamlaka hii ya NMS kwa ajili ya kuondoa msongamano katikati mwa jiji kuu la Kenya hapa Nairobi, ambapo basi kama tulivyoshuhudia ni kwamba vituo hivi kama vile Luna Park na vile vile upande ule wa Fig Tree, upande wa Ngara, ujenzi ungali unaendelea, na hasa katika maeneo haya ya Luna Park ambayo yatakuwa yanahifadhi matatu ama magari ya uchukuzi wa umma kutoka maeneo haya ya Lang'ata, Mombasa Road na gari zote ama magari yote ambayo yatakuwa yanatokea upande huu wa Uhuru Highway kutokea upande wa Mombasa Road. Na hivyo basi shughuli kama tulivyotaja ni kwamba kwa mujibu wa usimamizi wa NMS kupitia kwa mhandisi ambaye anasimamia shughuli hii ameweza kusema kwamba kwa sasa hawatasema ni lini ambapo matatu zitaondolewa katikati mwa jiji, lakini wamesema kwamba wana takriban na wiki 3 hivi kuweza kukamilisha ujenzi, na basi baada ya hapo watakuwa wanatangaza ni lini wamekamilisha huu ujenzi maeneo haya ya Luna Park upande wa Ngara kule Fig Tree, vile vile kuna upande mwingine ule wa Bunyala Road na vile vile upande wa Muthurwa kule ambako tunafahamu kwamba basi ile stendi ama eneo hilo la uchukuzi wa umma halitabadilishwa, litasalia kama lilivyo, manake lipo nje ya jiji kuu la Nairobi. Na basi wameweza kusema kwamba kwa sasa hawajaweza kuzungumza kwa dhati ama hawajaweza kuzungumza kwa usawa kabisa kuhusiana na ni lini magari haya ya uchukuzi wa umma yataondolewa katikati mwa jiji, lakini pindi tu wakikamilisha shughuli hii ya ujenzi wataweza kutangaza ni lini ambapo basi matatu sasa zitaweza kuamriwa ziondoke katikati mwa jiji. Hata hivyo, tumeweza kuzungumza na wale wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma Wakiongozwa naye Bwana Kimutai, na ameweza kusema kwamba japo hayuko jijini kwa sasa, atakuwa anarejea siku ya kesho, lakini akaweza kusema kwamba NMS ilifaa kufanya jambo moja ambalo ni kuwaita wale washikadau wote katika sekta ya uchukuzi na kuweza kuzungumza na wote kukubaliana pengine ni vipi wataweza kukubaliana njia mwafaka ya kuondoa matatu katikati mwa jiji. Hivyo basi usemi wake niliuchukulia kama ambao hawakukubaliana na hatua ambazo kunradhi zimechukuliwa na NMS katika kuondoa bila kuwahusisha kama alivyotaja, na hivyo basi akasema ingekuwa vema zaidi kama NMS wangeweza kuwahusisha. Na hivyo akirudi kesho tutakuwa tunazungumza naye tufahamu pengine ni hatua ipi ambayo wanapania kuchukua baada ya hapo. Kwa hivyo kama alivyotaja, wako tayari NMS kwa ajili ya shughuli hii. Ujenzi kweli tumeona kwamba unaendelea na mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakifanyika pale katika vituo hivi. Basi ni ishara tosha kwamba NMS ipo tayari kwa ajili ya shughuli hii. Lakini siku ya kesho tutakuwa tunapokea usemi wa wamiliki hawa wa matatu kufahamu pengine iwapo usemi wao na msimamo wao huenda ukawa ni wa kuwavuta nyuma NMS katika shughuli hii ambayo wamekuwa wakiipangia kwa muda mrefu. Kumbuka kwamba hatua hii iliweza kuchukuliwa na Gavana Mike Sonko wakati alichukua hatamu za uongozi katika jiji kuu la Nairobi. Vilevile Daktari Evans Kidero alikuwa na hatua kama hiyo ya kupunguza msongamano katikati mwa jiji, lakini haya yote yalionekana kwamba ni hatua ambazo zilikuwa zimeambulia patupu. Lakini kwa sasa chini ya Mohamed Badi ambaye ndiye afisa mkuu katika NMS ameweza kuhakikisha kwamba shughuli hii kwa sasa inaelekea katika njia ya kufanikiwa. Je, iwapo hawa wamiliki wa mabasi ama matatu hawatakubaliana na msimamo huu wa NMS itakuwa namna gani? Vuta ni kuvute, je, itaweza pengine kuleta itilafu katika mpango mzima wa NMS? Tutakuwa na baini baadaye kama ilivyotaja katika wiki tatu hivi zijazo baada ya ujenzi huo kukamilika. Mary.
Naam, asante sana mwenzangu Nicholas Wambua. Tutaendelea kusubiri hatua za kipekee ambazo zinaendelea kupigwa na NMS. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na taarifa zaidi. Msiende mbali.